Yes, another beautiful week tena tunakutana kwenye ENewz ya EastAfricaTV. It's your boy Sam right here.
It's your girl Suzy aka Suri. Karibu sana kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. Pia shout out sana kwa Timeless Salon kwa kusimamia mpango mzima wa nywele zangu. Kama unavyoniona, I'm looking good, eh?
See that?
Sema yeah.
Yeah. Yeah.
Say my name. Eh bwana, asante sana kwa wanapatikana pande za Sinza Bamaga, lakini wafollow katika mitandao ya kijamii hapa nazungumzia Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat kwa jina moja tu la Timeless TZ.
Usikose stori zote kutoka Bongo. JB tunaye leo na ana majibu kuhusiana na maandamano ya wadau wa filamu TZ. Majibu hayo ni kwa nani?
One man's meat could be another man's poison. Wewe unaweza kaona hii nyama, mwingine anaweza kaona hii sumu. Kwa hiyo kama wao wametuona sisi ni mataira, tunawashukuru na Mungu awabariki sana.
Steve Nyerere la muhusu, lakini pia Neo Mitego naye katumbukizwa mule ndani. Hama Q anataka arudishiwe watoto wake.
Huh?
Wako wapi?
Kumficha mtoto nisimuone sio solution ya mimi na wao ugomvi wetu. Wanatakiwa mimi na hata kama tuna ugomvi au kama tuna vurugu, waniruhusu niweze kuonana na mtoto wangu na niweze kutoa huduma kwa mtoto wangu.
Hiyo story pia tunayo kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Bendi kubwa ya muziki kutoka kwa Beka Ibrozama inatambulishwa mwezi huu wa 4.
Tangu Tanzania umbwe na Mungu, nyimbo ya Thriller kama unavyojua Michael Jackson hakuwahi mtu kuimba na kuicheza.
Stay tuned for that story. Zote hizo tunazo. Hii ni ENewz ya EastAfricaTV. Your boy Sam Suzy right here.
Yeah.
KKM.
Kutoka katika mitandao, what's trending na wa Mitego bado, huh?
Bana, Neo Mitego still trending kama ambavyo tulisema wiki iliyopita kwamba Homeboys got a comment on every issue.
Every.
Yeah, this time anaendeleza beef lake na Mlela. Namzungumzia Yusuf Mlela, yule msanii mtanashati wa filamu kutoka Tanzania. Neo Mitego anasema kwamba yeye apigane na wanawake.
Kwa hiyo Mlela ni mwanamke?
Apigane, babake amemfundisha kutokupiga wanawake.
Kwa hiyo Mlela ni mwanamke?
Kwa hiyo amtafutie mwanaume apigane naye.
True boy, rich rapper, money maker president, they call me Baba Yaga. Wanasikia kuna mwanaume mwanamke yuko Bongo Movie anataka kupigana na mimi. Bahati mbaya mimi sipiganage na wanawake, hata babangu aliniambia mwanamke apigwe. So sitaki kugombana na. Naona kuna watu wanashadadia, oh, kubali mpigane, sijui nini. Jamani, mkitaka nipigane nitafutieni mwanaume mwenzangu ili tutengeneze hela, sawa?
Ni time ya ENewz Short Back, tunarudi nyuma na kuangalia kitu gani ambacho kilikuwa kikubwa kwenye siku kama ya leo katika habari za burudani, na leo tunakiangalia kifo cha msanii wa muziki wa dance Papa Wemba, si ndio?
Yes, kutoka Congo.
Yes, kutoka Kongo Papa Wemba ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa na ushawishi mkubwa kwa wasanii wote wa muziki wa dance duniani. Ameweza kuteka mashabiki wengi kwenye majukwaa tofauti ya muziki wa dance duniani. Hiyo ni heshima ambayo atabaki kutajwa kwamba anayo katika muda wote ambao tulikuwa tunazungumzia muziki wa dance. Kifo chake kilitokea alikuwa kwenye jukwaa, na tunakiangalia leo kifo cha Papa Wemba, lakini pia kuna facts ambazo inabidi uzifahamu. Of course, ilikuwa inatajwa awali kwamba alifariki kutokana na sumu ambayo iliwekwa kwenye kipaza sauti ambacho alichokuwa anatumia siku hiyo wakati anaimbia, ila haikujulikana exactly what really happened mpaka baadaye ilivyokuja kuchunguzwa ile footage na kugunduliwa kwamba yule mtu ambaye alimpa mic Papa Wemba aiimbie, baada ya Papa Wemba kuanguka, yule mtu alivyokimbilia pale kwenye stage hakwenda kumsaidia Papa Wemba, alikwenda kuchukua ile mic, afu ndo mambo mengine yakaendelea.
Mike. Bali alichukua ile mic.
Of course kwenye ENewz Short Back leo tunakiangalia kifo cha Papa Wemba.
Naleka lofundu e, naleka lolendo e. Eloko nalakisa te nalingi yo, nabombi yango na kata motema.
Hii ni ENewz Short Back. Siku ya leo inatimiza mwaka mmoja wa kifo cha mkongwe Jules Shungu Wembadio Pene Kikumba almaruf Papa Wemba aliyefariki tarehe 24 mwezi April mwaka 2016. Papa Wemba alikuwa ni mwanamuziki tokea Kongo aliyefanya vizuri katika miondoko ya rumba, sukus na ndombolo.
Naleka lofundu e.
Alifariki baada ya kuanguka ghafla jukwani akifanya show mjini Abidjan, Ivory Coast. Taarifa za kifo chake zilizua gumzo Afrika nzima baada ya kuwepo kwa tetesi kuwa aliwekewa sumu kwenye microphone yake. Alifariki akiwa na umri wa miaka 66. Mfalme huyu wa rumba amewahi kufanya kazi na bendi mbalimbali nchini DRC zikiwemo Zaiko Langalanga na Viva la Musica. Ngoma zilizowahi kumpa umaarufu zaidi na heshima ni kama Yolele, Kau Koko Korobo, Shomi na Maria Valencia. Hakika Mungu alitimiza mapenzi yake.
Papa Wemba aliwahi kusema kuwa angetamani kifo chake kimkute akiwa jukwani, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Hii ni ENewz Short Back. Jamal.
Kusa bipale o. Mwana mama kusa kotonga o. Lofundu na ngai.
Oh yes, bado tunaendelea na hii news kupitia EastAfricaTV na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Na leo bwana, tuko katika kiwanja cha filamu nchini Tanzania. Hapa nazungumzia Bongo Movie na tuko na msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia hiyo. Hapa namzungumzia JB. Bwana, juzi kati hapo Bongo Movie walikuwa wameandamana wakiwa wanataka uwiano wa kibiashara kati ya filamu za nje na filamu za Tanzania. Lakini design kama JB na yeye ilibidi afunguke zaidi kuhusu issue yako, right?
Of course, ni baada ya Nay wa Mitego na Steve Nyerere kujitokeza na kuponda of course harakati hizo, mshanaelewa. So JB baada ya kusikia vipondo hivyo online ambao vilitrend kinomo kutoka Steve Nyerere na Nay wa Mitego, JB akawajibu hivi kupitia ENewz.
Ni uongo kusema kwamba tunataka zile movies zisiwepo, hapana. Tunachotaka sisi ni wafuate taratibu kama sisi ambavyo tunafuata taratibu. Mimi nakatwa 30% ya pato langu, nalipa TRA, nakatwa 5% nyingine, inakuwa 35 hiyo. Nalipa sticker. Umeelewa? Naenda bodi ya filamu inakaguliwa, nalipa. Ikiisha natakiwa niirudishe tena nilipe. Natakiwa nilipie kibali. Wao wana download alafu inaingia. Kwa hiyo tunalalamika either na wao wafuate taratibu ama na sisi tusifuate taratibu. Basi. Lakini hatujasema kwamba tunataka movie za nje zisiwepo, hapana. Mimi mwenyewe nazipenda movie za nje. Kwa nini zisiwepo? Kwa hiyo ifuate tu taratibu kidogo kama ambavyo tunafanya basi.
Okay, na kauli ya kusema kwamba walioandamana ni mataira, wewe unaichukuliaje?
Mwalimu wangu economics wakati nasoma 5 and 6, mimi nimesoma eka, alinifundisha msemo mmoja. One man's meat could be another man's poison. Wewe unaweza kuona hii nyama, mwingine anaweza kaona hii sumu. Kwa hiyo kama wao wametuona sisi ni mataira, tunawashukuru na Mungu awabariki sana. Mimi ni Mkristo, nimekufunzwa kutukana watu, nimefunzwa kuwapenda na kuwaheshimu. Tunawapenda sana Bongo Flava, ingawa mara nyingi mimi siangaliagi. Lakini kwa kutosikiliza Bongo Flava haina maana kwamba siwakubali na siwapendi, hapana. Hata mimi naangaliaga country, mimi nasikizaga country music, labda kutokana na age yangu. Movie ni miziki michache michache sana naisikiliza. Ndio maana nikisema kwamba simfahamu, watu wengine wanaoniangalia wanaweza wakaona kama natania. Sijawahi kusikiza nyimbo yake. Kwa hiyo siamini kwamba ni mwanamuziki kweli amesema ama ni nani, hapana sifa. Labda ungenionyesha ukaniambia ni huyu, ningeweza kujibu. Lakini hata kama ni amesema, mimi nampenda na hayo ni maoni yake. Kitu ambacho mtu anakisema huwezi kumbishia. Ila sisi tunawapenda sana wenzetu wa Bongo Flava na tunawaombea Mungu awabariki, na wakipata matatizo sisi tutashirikiana nao.
Sawa, na Steve Nyerere ameonekana naye akiwa na mtazamo tofauti na nyinyi pia. Hii nayo umeichukuliaje?
Mtazamo upi? Sijaiona hiyo. Unajua mimi nilikuwa busy kwenye hii. Nasikia sikia tu kama wewe unavyosema, lakini sijapata muda wa kuisikiliza yote. Lakini kwa jinsi ninavyoamini mimi, yeyote ambaye filamu ni kazi yake inayopeleka mkate nyumbani atasupport hii. Lakini kama si kazi yako ambayo inapeleka mkate nyumbani, huwezi kusupport. Kwa hiyo kama Steve amesema, sijui, mimi sijasikia. Ni mdogo wangu na mheshimu. Kwa hiyo sipendi kucomment kitu chochote, nampenda. I don't want to comment. Na kwa age yangu si mtu wa malumbano, you know me. Nakwepaga sana hivyo vitu. Kwa hiyo mi sina comment kwake. Lakini mi naamini kama mwigizaji yoyote yule ambaye filamu ni kazi yake atasupport hiki kitu. Na hatusupport kwa nia mbaya kwamba tunawakatili wenzetu ama tunawapinga. Hapana, tunataka usawa. Either wao walipe ama wasilipe na sisi tusilipe basi. Na hivi ninavyokuambia, kwa mfano hii ikiisha isipo succeed, hata sisi tutagoma kulipa. Ndio kitu chetu cha pili, kwamba basi kama wao hawalipi na sisi hatulipi. Kwa sisi tunagangania maslahi yake. Ni kama hivi isipotozwa kodi ikiuzwa shilingi 1000, alafu bia zetu za kawaida ziuzwe 2500, si watu watakimbilia kwenye bia za kawaida?
Lakini mimi napata shida kidogo. Hizi movie za nje watu wanazidownload na sisi wenyewe unajua kwenye YouTube.
Ukidownload, ukiangalia wewe mwenyewe haina tatizo, lakini ukidownload alafu ukidistribute ndio hiyo tunapiga kelele.
Kwa hiyo mizizi hapo kwa wapi kwa kwenda kuziba?
Nasema hivi, ukidownload alafu ukishamaliza kudownload ukayachapisha mengi ukaweka dukani, si uoni kwamba hilo ni tatizo?
Lakini kama una download mwenyewe huko, mimi nitakukamataje? Lakini una download alafu unazisambaza nyingi, unafanya biashara kama mimi, alafu wewe utozi kodi. Ingekuwa wewe ungekubali? Vaa viatu vyetu alafu just feel it kama wewe utakubali. Kwa hiyo hao wanaotuona sisi wenda wazimu, mimi sijawasikia. Kwa sababu kama ninavyokuambia mara nyingi nasikiza country music. Sijawasikia. Lakini kama wamesema sijui, ila sisi tunawapenda. Kama mnanitizama sasa hivi, mimi nawapenda sana. Ingawa sisikilizani sana nyimbo zenu, ila mimi nawapenda.
Safari ya maisha yangu ilianzia kwenye kijiji kimoja kinaitwa Gelomwe.
Unajua kabisa kama Ndeko ataondoka hapa kijijini. Unajua njama zenu za kumtorosha.
Mwenyekiti, haina haja kuzunguka sana. Hebu acha nijieleze.
Haina haja kujieleza bwana.
Ya watu wa zamani waliokufa huko Ulaya. Tena wewe ndio usiseme kabisa wewe.
Sayansi ya mzungu hatuiwezi, matambiko yetu tunayadharau.
Na mimi nataka kwenda Dar es Salaam.
Bana, tuendelea na ENewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa Coca-Cola na mashavu ambao wanatupa kwenye show. Leo tuko na nani mwingine? Ni Hama Q, right?
Yes, tuko na Hama Q.
Hama Q wants to be a father, anataka alee watoto wake mwenyewe. Of course, taarifa ambazo tulizipata kupitia ENewz ya EastAfricaTV ni kwamba watoto wake wanalelewa na wakwe zake. Umeshanaelewa?
Yes.
Na Hama Q kila siku anapiga simu, anataka kuwaona, anataka arudishiwe watoto wake.
Lakini wanamkatalia.
Anataka kuwa baba. So kupitia ENewz ya EastAfricaTV ana ujumbe kwa wao, na kupitia show hii ujumbe utafika, si ndio, kwa walengwa?
Kabisa, lazima utafika kwa walengwa.
Tumsikilize Hama Q.
Kumficha mtoto nisimuone sio solution ya mimi na wao ugomvi wetu. Wanatakiwa mimi na hata kama tuna ugomvi au kama tuna vurugu, waniruhusu niweze kuonana na mtoto wangu na niweze kutoa huduma kwa mtoto wangu. Hilo tu basi.
Hilo ndilo ambalo naliomba.
Basi, yani vitu vingine wao wafanya wanavyojisikia basi. Kwa sababu ningeweza kutoa huduma, lakini huwezi kutoa huduma kwa mtu ambaye humuoni, sio? Huwezi kuhudumia mtu ambaye humuoni. Juzi nilimsikia dada nani yule wa kipindi cha Wanawake Live. Kuna mshikaji alikuwa anamhoji akawa anaelezea historia kuhusu alinyang'anywa mtoto na vitu vika, yani yule jamaa alichokielezea ndio kitu ambacho mimi kilichoniandama kwa sasa. Kwa hiyo hicho tu ndio nakiomba kwa familia ya upande ule kule.
Wamekutenganisha na mtoto.
Ya, yani kwamba hata sipati hata nafasi moja ya kuonana naye, kwamba tangu tumeachana sasa tuna kama mwaka na, lakini sijai kuonana naye hivi hata siku moja.
Mtoto ana umri gani sasa hivi?
Hivi kama miaka 2.5.
Pengine wao wanadhani wanaweza kumlea huyo mtoto, ndio maana ameamua kuishi hivyo ambavyo wanavyotaka, ama?
Sidhani, kwa sababu hata mama yake mwenyewe hakai na huyo mtoto, yeye kamchukua kampeleka kijijini kwa babu yake. Yani ndio kitu ambacho nasema, kwani mimi sijashindwa bado kuhusu swala la yule mtoto. Mimi nipo tu kwenye mtoto, mimi kwenye masuala yao hata sipoko.
Kwa nini usiende kwa babu kijijini ukamfuata mtoto wako baba?
Nishawahi kwenda na nikaambiwa nimeenda nimetoa matusi na vitu kama hivyo. Sasa siku ile nimeambiwa nimetoa matusi, siku nyingine nikienda nitaambiwa nilienda kuua. Kwa hiyo inabidi tu nitulie. Kuna watu washaenda, lakini kuna kaukali, yani watu waelewa ambao wanajua hivi vitu washanielewa. Kuna vitu fulani vya ukali, mtu anafika, mtu anaanza kukaripia ukali na vitu vingine kama hivyo, na kwa sio hata mtu mzima unamuenda unakuta mtu mzima mwenyewe anakaripiwa, yani kwa maongezi hakuna tena zile vitu vya makubaliano, sio. Lakini kikubwa kwa mbona sio ugomvi, kitu mtoto sio ugomvi. Kitu mtoto ni kwamba tu bana, kila weekend njoo mchukue, kaa naye juma ngapi mrudishe, au njoo mchukue masaa fulani umrudishe. Mbona kitu simple, endelee na shughuli nyingine. Lakini kwamba wataka ufanye mambo makubwa.
Mtoto yupo mkoa gani sasa hivi?
Yuko mkoa wa Pwani, Vikindu huko.
Vikindu. Umekubali mtoto wako aishi Vikindu baba?
Sijakubali, kwa kukubali sijakubali, lakini kwamba kila ninachojaribu kufanya naonekana mimi, yani huwaga naonekana mkorofi, lakini kwamba inabidi sometime tu uwe mkorofi kwa sababu anakuletea vitu vya kipwani, afu mimi mwenyewe mtu wa pwani. Vitu vya umwinyi sivyo. Unajua mtu yoyote anapokuletea vitu vya umwinyi eti kwamba swala la mtoto wangu mimi, yani mtoto wangu mimi, lakini mpaka nimfuate mtu fulani ambaye yeye hata husiani na mtoto wangu. Ushaelewa? Katika swala zima la kuhusiana na mtoto husiani. Kwamba mimi ndo yani vitu vingine vya umwinyi mimi sitakagi vitu hivyo. Lakini nishatuma watu washaenda, na mimi mwenyewe nishawahi kupiga simu kistaarabu, mpaka tena sometime unaamua ule ustaarabu unautoa, sasa unapiga simu kwa staili nyingine. Kwenye hili mimi nina shida tu ya mtoto wangu, sina shida ya kitu kingine chochote.
Wengine wameshajiua kwa sababu ya mapenzi, wengine wameshauliwa.
Nisaidie mapenzi yasinimeze.
Basi tuendelea na ENewz ya EastAfricaTV, tuko na Coca-Cola. Beka Ibrozama anatambulisha bendi yake ya Speedoch tarehe 29 mwezi huu wa 4 pale Club Next Door Masaki.
Yeah. Next door.
Ni bendi ambayo imetajwa kuwa ni bendi ambayo itakuwa inaburudisha kinoma kutokana na muda ambao ametumia kufanya mazoezi.
Yes.
Beka yeye mwenyewe alizungumza na akasema kwamba ni bendi ambayo amededicate, umeona bana, amejitoa muda wake na kipaji chake kuhakikisha kwamba inafika kwenye level za bendi za kimataifa, si ndio?
Very true. Yes, hivyo tu. Lakini tulimtembelea pia sehemu ambayo wanafanya mazoezi, mcheki huyo hapo pia akiwa anazungumza zaidi.
True that.
Tuko kwenye maandalizi ya uzinduzi wa bendi yetu. Kama unavyoona hapa ndani ndo tuko katika kunoana, kuwekana sawa ili tarehe 29 ndani ya Club Next Door kiwake ya mwezi huu.
Na pengine hiyo inakuwa ndo onesho lenu la kwanza ama
Ya tangu bendi iandaliwe kwa zaidi ya miaka 6, na maana hii ndo show yetu ya kwanza. Watu wanatakiwa kuja kuona uzinduzi na waje kuona vitu vingi sana ambavyo viliongelewa, na tarehe 29 tunaenda kuvifanya live.
Bendi hii inaitwaje?
Bendi inaitwa Speedwatch Music Band. Yeah.
Ile bendi ambayo tumesikia mzee umekabidhiwa vyombo. Bwana we.
Kama kawaida, kwa sababu ni ndoto ambayo nilikuwa naiongea tangu zamani, ni kitu ambacho nilikuwa nakiongea kila siku kwamba kuna bendi inakuja, bendi inakuja, lakini imefika time sasa ndo huu muda wake, hiyo bendi inatakiwa ionyeshe kile ambacho kilikuwa kinakiandaa zaidi ya miaka 6 huko nyuma.
Okay, pengine umekuwa na mashabiki, watu ambao wanafuatilia muziki wako na kila siku wanauliza Beka yuko wapi, Beka yuko wapi? Unapenda kuambia nini?
Nachoambia mashabiki wangu kwamba walikuwa wana miss kuona muziki wa Beka. Nachoambia kwamba sasa hivi niko rasmi katika kazi, na kama unavyoona tuko ndani ya maandalizi ya uzinduzi wa bendi yetu ya tarehe 29 mwezi huu Next Door. Nachoambia kwamba waliokuwa wananimisi, waliokuwa wanatamani muziki mzuri, muziki ndo huu niliokuwa na uandaa, wasubiri vitu vizuri sana. Sasa hivi niko rasmi kwenye muziki.
Sawa, pengine utaishia hapa hapa Dar es Salaam au safari inaendelea?
Baada ya uzinduzi kuna vingi vitatokea. Kuna vingi sana vitu vitaongeleka na watu wataambiwa baada ya uzinduzi nini kitatokea, kwamba bendi itakuwa inapiga wapi, sehemu ambayo tutakuwa tunapatikana kila siku ni wapi. Kwa hiyo tukifanya uzinduzi mengi sana yataongelewa.
Nimeamini binadamu wana roho za ajabu. Nilipokana kupumzika kazini, uliongea maneno mengi sana. Kama sitopona takufa na sitorudi tena kazini.
Yes, it's time for your favorite segment ambayo iko powered na Coca-Cola. Muda huu ni Cheche, right?
Cheche, yes. Na leo bwana tuko na ile story ambayo inaongelewa sana especially na watu wa Bongo Movie au watu ambao wanapenda filamu nchini Tanzania au Watanzania kwa ujumla, right?
True that, of course. Basically ni issue ya mauzo ya filamu za Bongo kwenye maduka ya filamu sehemu tofauti Bongo. Of course, issue ambayo tunaidiscuss leo kwa wewe ambao ni mdau wa filamu, unapenda kuangalia movie, it don't matter zinatoka nchi gani. Wewe unadhani kwa mtazamo wako, je, pale ambapo zitazuiliwa kuuzwa hizi filamu kutoka nje, patakuwa na dirisha la kupandisha mauzo au soko la filamu kutoka hapa Tanzania? Kuna uwezekano wa soko hilo kupanda baada ya kufungiwa kwa filamu kutoka nje au kutoka kuna alternative nyingine? Tupe mtazamo wako muda huu kwenye Cheche.
Kwanza za kibongo hizi hazina material ile sawasawa zifanane na za nje. Kwa mfano nipigie moja, sijui ni ya nani ile. Jambazi ameingia ndani ya nyumba, amevua viatu, eh? Sasa jambazi wa vipi namna hiyo? Hata kama mtu unaangalia unaweza ukaona da, naangalia kitu gani hichi?
Tunapanga zile features ya movies zao, kuna baadhi ya vitu tukaiga sisi, tukaimitate au tukaiga kwa sababu wao wako more advanced zaidi ya sisi. Kwa hiyo nafikiri kufungia zile movie zisiingie humu, tutakuwa tunazidi kujiangusha zaidi.
Kama mimi sasa hivi naipenda ile ya nini ile ina nani anaitwa ile Shani na ile ingine ile Chakoli. Yaani naangalia, nikiangalia ile sitaki tena movie za kibongo.
Wale mabwana wanaotafasiri wale ndio angepigwa marufuku, sio zile movie. Zile movie ziendelee kabisa. Yaani naamini kwamba wale wakipigwa marufuku hakuna hata Mtanzania atakayezichukua zile na kwenda kuangalia.
Movie za kinani waziache tu, alafu na movie za kibongo wajifunze kwa wale wenzao.
Eh bana, sana sana kwa Coca-Cola na mashavu ambao ametupa kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam.
Mimi naitwa Suzy aka Suri. Asante sana pia kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha. Kama unavyoona muonekano wangu wa nywele zangu, niko poa sana bwana, I'm looking good out.
True that, true that, true that, of course.
Yes, asante sana kwao. Wanapatikana sehemu moja tu ambayo ni Sinza Bamaga, lakini wafollow katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat kwa jina moja tu la Timeless TZ. Aha, unajisikiaje? Ni time ya Hello 5 kupitia EastAfricaTV. Huyu hapa anaitwa Oscar Juma akiwa pande za Babati, anatoa salamu kwa mama yake kipenzi akiwa pande za Kondoa, pia na brother yake akiwa Arusha na besti yake Abdul Salem akiwa Tanga, anawapenda sana. Hello 5. Huyu mwingine anaitwa Hussein anatokea pande za Lumo, anawapa salamu familia yake yote pande za Lumo. Pia ENewz inawakilisha. Huyu mwingine ameanza kwa kusema Hello 5, anaitwa Juma Hijib, anasema Dasuzi na Samisago nawapenda sana, tunakupenda pia. 5. E bwana, I love you guys so much. Kumbuka kwamba vigezo na masharti kuzingatiwa. Mimi naitwa Suzy aka Suri.
E-News.